Tuna majukumu makubwa. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu atuambia qu anfusakum wa ahlikum nara, zichungeni nafsi zenu, zikingeni nafsi zenu na vile vile watu wenu, jamaa zenu kutokamana na moto. Ukishajua huu ni moto ambao kwamba unakupelekea katika moto, kuwa makini nini ambacho kwamba unakitazama. Kuwa makini ni kitu gani ambacho kwamba wanatazama vijana wako, wanatazama watoto wako. Ikiwa hatukuweza kuichunga jamii yote, basi wale wa karibu. Mtume swalla salam akizungumzia fitna za akhiru zaman akasema, alaika bi khuwaisati nafsik, shikamana na wale wa karibu yako. Hukuweza basi kuibadilisha jamii, japo wale mkeo, ndugu zako, watoto wako, wale walioko karibu, uwashike, uwaelekeze, uwatahadharishe. Ikiwa ni mtoto kukaa kuangalia katuni, sisemi ni mbaya, ziko zingine ambazo kwamba ni nzuri, lakini ile nzuri jitahidi kuwa japo unajifaraghisha kukaa naye ili umwelekeze hichi ni kisawa, hichi ni cha makosa, na usimwache muda mwingi kukaa. Ndio maana tunaona watoto wana maradhi. Wasomi wanasema mtoto hafai kukaa dakika zaidi ya 20 kutazama skrini. Dakika 20 mtoto hatakikani kwa hivyo, bali kielimu wanasema miaka yake uad dakika 3 juu, ana miaka 7 hadi dakika 3 juu zinakuwa 10. Yani asiangalie katuni zaidi ya dakika 10. Baada ya hapo mwache inuke acheze machezo mengine, mshughulishe kwa chengine. Sisi hatuna muda na watoto wetu, tuwatoe tucheze nao, tuwaletee vitu ambavyo kwamba vina manufaa na wao. Kuna udongo wa kuweza kumfanya ajenge akajifundisha ujenzi, kuna namba za kupanga, kuna michoro kuandika, kuna vitabu ambavyo kwamba viko vingi ambavyo kwamba vinakuza akili yake, sio kumweka katika kitu ambacho kwamba kinafisha akili yake, kinafisha akhlaqi zile ulomlea nazo, kinafisha itikadi ambazo kwamba umemkuza nazo. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi jamii zetu kutokamana na fitna mbaya na athari mbaya zinazotokamana na media. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.